The girls, who are minors aged between 11 and 14 years, are pupils at Morukeyan Primary School. The beastly acts have left an entire village in shock. According to residents, the suspect, who is 78 years old, is a prominent businessman at Simbachi Market, Teso South Constituency in Busia County. Residents say the alleged perpetrator started his deviant behavior upon discovering that he was allegedly HIV positive.
Kwa mganga akamdanganya, ukilala na watoto wadogo ndiposa utapata nini? Uponyaji.
The man's acts are said to have been exposed by a 14-year-old girl. The suspect is said to have picked this girl, who is an orphan, from her home in 2008 after her mother died. He had promised to educate her.
Kila siku anakuja analala msichana yake, mimi tu ndio naona. Akikuja naambia msichana yake, "Songa huko, songa huko." Usiku ananikujia mimi pia, ananilazimisha. Saa zingine nakataa, saa zingine sasa hakuna mtu nyumbani. Sijui alikuwa anatumia, kuna dawa yenye alikuwa anatumianga. Saa zingine naweza lala, sijui asubuhi ikifika naweza chelewa hata kuamka kwenda shuleni. Sasa sikuelewa, lakini venye ilifika tu mwezi wa tatu nikaona siendi mwezi, sifanyi nini, nikashindwa. Na hii pia nina mimba ama sina.
According to a medical report, the girl, who is 3 months pregnant, is also infected with HIV.
Anameza madawa, tunajua yeye ni mgonjwa. Sasa hii ugonjwa yake hii, mbona yeye anapeleka kwa watoto wadogo yenye tunategemea hata kesho?
Uko na bibi na unaenda kulala na watoto wako kitanda moja, alafu wewe katikati, mtoto ya dada yako kando, wewe mwenye mtoto yako kando, unapenduka kwa mtoto ya dada yako, unapenduka kwako. Yaani hiyo injini yako si wakati kama ni kali sana.
Residents here are an angry lot. They claim the suspect has been preying on innocent children, some as young as 11 years. They say they have reported the matter to the police, but no action has been taken.
Watoto zaidi ya 9, shida yake ni kuona skati. Ana rape watoto wadogo under age kuanzia mwaka 9 mpaka 16, akionekana tu mbele yake. Hata kuna mtoto mwingine hapa kiweta hapa chini.
Ndio sasa tukaandikiwa nini, search warrant hiyo. Sasa jamaa akatoroka kabisa mpaka wa leo. Sasa tunashindwa sasa, kwa sababu sasa hii visanga inaongezeka sana kwa hii kijiji yetu hii.
Residents now want police to hunt down the suspect, whom they claim is untouchable, before he causes more damage to innocent girls.